بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Rajab mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Hakim Al-Hakam. قال: وقد ورد اسم الله الحكيم في Quran الكريم ما يقرب من 100 مرة. Jina la Allah subhanahu wa ta'ala Al-Hakim limekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala karibia mara 100. قال تعالى: وهو الحكيم الخبير. وقال تعالى: والله عزيز حكيم. وقال تعالى: والله عليم حكيم. وكان الله واسعا حكيما. Nyinginezo katika aya zilizotaja jina la Al-Hakim. وهذا الاسم العظيم دال على ثبوت كمال الحكم لله وكمال الحكمة، أو كمال الحكم لله وكمال الحكمة. نعم. Hili jina adhimu ni dalili ya kuthubutu ukamilifu wa hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika ukamilifu wa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kamalu al-hukmi فبثبوت أن الحكم لله وحده يحكم بين عباده بما يشاء ويقضي فيهم بما يريد ولا راد لحكمه ولا معقب لقضائه. Ama tukizungumzia ukamilifu wa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa kuthubutu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hukumu yote ni yake yeye peke yake, ahukumu baina ya waja wake anachokitaka, hupitisha kile anachokitaka yeye, hakuna anayeweza kurudisha hukumu yake, wala hakuna anayeweza kuzuia anapohukumu Allah subhanahu wa ta'ala jambo na kulikadiria. Na hapa yabeba maana kuwa haulizwi Allah subhanahu wa ta'ala anachokihukumu kwa nini umehukumu hivyo, sababu hakuna anayeweza kumkosoa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna anayeweza kuzuia hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: alaysa Allahu biahkamil hakimin. Je, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mbora muadilifu kuliko mahakimu wote? وقال تعالى: أفغير الله أبتغي حكما. وقال تعالى: وهو خير الحاكمين. Hizi aya zote zaonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mbora wa kuhukumu, hakuna mfano wake. Kwa hivyo ya nini nitafute mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na yeye ndiye mbora wa kuhukumu. وقال تعالى: إن الحكم إلا لله. Haikuwa hukumu isipokuwa ni yake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى: ولا يشرك في حكمه أحدا. Hakuna ambaye ni mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhukumu. وليس لأحد أن يراجع الله في حكمه Kama yuraji'u an-nasu ba'dahum ba'dhan fi ahkamihim, na haifai kwa yeyote yule kutaka kumrudi Allah subhanahu wa ta'ala katika hukumu yake kama wanavyorudiana baadhi ya watu kwa wengine katika ahkamu wanazozitoa. Allah subhanahu wa ta'ala akihukumu jambo, wewe ni juu yako lazima ulikubali na kulifuata, huna khiari. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Hata katika hukumu ya kisheria, wacha kuwa Allah amehukumu kuwa jambo fulani litokee katika huu ulimwengu, hata katika hukumu za kisheria wewe hufai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu jambo kutaka kuleta fikra zako kwenda kinyume na hukumu kama hiyo. Wewe ni nani wewe katika huu ulimwengu? Si chochote, huna chochote wewe unachoweza kusimama nacho ukamrudi Allah jalla fi'ala. Qala ta'ala wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmi, na Allah hukumu, hakuna anayerudi hukumu yake wala kuipinga hukumu yake. Anapotoa hukumu ni wajibu kuifuata, upende usipende, na akihukumu jambo katika qadar hakuna anayeweza kulizuia. Fahukmu wa huwa sari'ul hisab, na yeye ni mwepesi wa kuhesabu, huhesabu waja wake kwa haraka sana. Mtu aweza kuuliza waja wote hawa waliopita katika ulimwengu watahesabiwa vipi? Kanafsin wahida, kama vile anavyohukumiwa mtu mmoja na kuhesabiwa mtu mmoja, ndio watahukumiwa wote kwa pamoja. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashughulishwi na mmoja pasi na mwingine. Sio ni mwanzo utasikilizwa wewe kisha ndo aje fulani. Alhamdulillah, Allah hashughulishwi na mmoja juu ya mwingine. Kwa hisabu itakwenda hivyo, illa ka nafsin wahida, sahali kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahukmuhu fi khalqihi nafidhun la radda lahu, hukumu yake kwa waja wake itapita tu. Anapohukumu jambo na kukadiria jambo litapita, hata ukajifanya ujipige kifua wang'ang'ana, huwezi kuzuia. Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karaha. Kuna wale ambao wamejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukubali amri yake kwa kupenda kwao, wakaridhia, na jambo likipita katika hukumu ya Allah ambalo haliendani na matakwa ya nafsi zao, husema alhamdulillah ala kulli hal, ni Allah ndiye aliyehukumu na kupitisha hii qadar, mimi sina uwezo juu ya hilo, na kuna hikma na khairi ndani yake. Na kuna wale ambao hawataki kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wapo ambao hujidanganya nafsi zao mpaka kusema kuwa hata huyo muumba yupo. Hakuna muumba. Yule bedui aliyeulizwa, wajuaje wewe uwepo wa muumba wako, nani ankufundisha? Na wewe uko mahali mbali hujui chochote. Asema kwa maazimio ninayoyaazimia kisha yasiwe ninavyotaka mimi. Si mafahamu? Mimi naazimia jambo kulifanya kisha haliwi kama ninavyotaka mimi, maana yake kuna mwingine wafanya. Simuelewa hapo. Wewe mara ngapi ushasema mimi nataka kufanya jambo fulani, na azma unayo na kila njia ambayo yatakikana katika asbab za kulipata lile jambo unazo, kisha kile kitu usikipate. Sasa kama hili jambo liko katika mikono yako, mbona ukipata? Kama kila kitu kiko katika mkono yako, basi watakikana kile unachokitaka lazima upate, sababu hakuna anayeweza kuzuia. Lakini asema naazimia kufanya jambo kisha haliwi kama ninavyotaka mimi, kumaanisha kuna yule anayepeleka huu ulimwengu ambaye si mimi. Akitaka lile jambo liwe lawa, akitaka lisiwe haliwi. La sivyo, nyi watizameni wale wanaojidanganya nafsi zao Na sasa hivi wamekuwa wengi. Kuna dharura wazazi, hasa katika hii asri tunaoishi iliyojaa fitan, kuchunga sana watoto wao sana, hasa katika suala la tauhid, kisha akhlaq. Mtoto ukimwacha tu hivi hivi hapo sasa hivi, wallahi alazim utamkosa sahadi sana. Kila aina ya balaa zimeingia katika mujtamaa, fitan kama mfano wa mvua za nyesha, yani kule unapokimbia kule za kufuata kule uliko. Wallahu almusta'an. Kwa ukiwaangalia hawa ambao hii ndio da'wa yao, wao wataka kufanya kila wanachokitaka wao katika nafsi zao, ile shahwa yao inavyowapeleka wafanye, lakini wakiamini kuna muumba itabidi wanyenyekee kwa hukumu yake, sababu yeye aliyewaumba kuna mambo atakayoyafanya na mengine amewakataza. Kwa kusiwe na kuambiwa kuwa fanya au usifanye. Na hao watakuwa wengi ndani ya moto wa Jahannam, ambao wataambiwa yale maneno katika suratul Mu'minun, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, ilikuwa nyinyi mwadhania kuwa tumewaumba ni upuzi tu, mchezo tu, wa annakum ilaina la turja'un, na kuwa kwetu sisi hamtarudi nyinyi. Sasa kuna baadhi ya watu wafikiria haya maisha ya dunia ni kama mchezo tu, watu waje wafanye wanaoyafanya kisha waondoke, waje wengine. Na ukiwatizama watu hao utawakuta waipenda sana dunia, lakini je, ajiulize anayefikiria fikra potofu kama hii, kila unachokitaka wewe wakipata katika ulimwengu? Ikiwa ukipati, jua hakika kuna yule anayeupeleka huu ulimwengu akakufanya wewe hiki usikipate, hiki ukipate. Yuko huyo. Sasa wewe penda hilo usipende hilo, Allah subhanahu wa ta'ala akipitisha amri yake huwezi wewe kuizuia kabisa, huwezi kuzuia. وثبوت الحكم له سبحانه وتعالى يتضمن ثبوت جميع الأسماء الحسنى والصفات العليا، لأنه لا يكون حكما إلا سميعا بصيرا عليما خبيرا متكلما مدبرا إلى غير ذلك من الأسماء والصفات. Na kule kuthubutu hukumu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kumekusanya kuthubutu majina yote mazuri na sifa zote tukufu, kwa sababu hawezi kuwa yeye ndiye mwenye kuhukumu isipokuwa asikia, aona, kadhalika ni mjuzi aliye na habari ya kila kitu, anayezungumza na kupanga mipango na yale yanayojiri katika huu ulimwengu na mengineo katika majina mazuri na sifa tukufu zake Allah subhanahu wa ta'ala. وفي هذا إبطال لجعل الحكم لغير الله, na hapa mnakubatilisha kuiweka hukumu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الحكم لا يكون إلا لكامل الصفات, kwa sababu hukumu haiwi isipokuwa kwa yule aliye na ukamilifu katika sifa zake. Alladhi lahu al-amru wa biyadihi at-tasarruf, ambaye amri yote ni yake na katika mikono yake ndiyo hupeleka mambo yote, husarifu mambo yote katika ulimwengu. وتأمل هذا المعنى في قوله تعالى فالحكم لله العلي الكبير. Taamali na uzingatie maana haya maneno katika kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa hukumu yote ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, aliye juu, aliye mkubwa juu ya kila kitu. Wa qawluhu ta'ala wa huwa Allah la ilaha illa hu, na yeye ni Allah subhanahu wa ta'ala, hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Lahu alhamdu fil ula wal akhirah, sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzo hadi mwisho. Walahu alhukmu wa ilayhi turja'un, na hukmu ni yake yeye peke yake, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtarejea. Wa qawlihi ta'ala wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Kwa jambo lolote ambalo watu watakhtalifiana katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu yake ni warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataipata hukumu kwa sababu yeye ndiye anayehukumu Allah subhanahu wa ta'ala. ثم قال مبينا صفات من له الحكم. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ash-Shura aliposema mkikhtalifiana katika jambo lolote lile, basi hukumu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hapo mbele akabainisha sifa za yule ambaye astahiki kuwa ndiye mwenye kuhukumu, akasema dhalikumullahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, huyo ndiye Allah Mola wangu ninayemtegemea na kwake yeye narejea. Fatiru samawati wal ardh, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwajan yadhra'ukum fihi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Amekujalieni katika nafsi zenu mke na mume, na katika wanyama dume na jike. Kwa hivyo kwa namna hii Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishieni namna hii na kukuumbeni namna hii. Hapana chochote mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala, hana mfano wake, naye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Lahu maqalidu samawati wal ardi yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu bikulli shay'in alim. Yeye ndiye mwenye funguo za mbingu na ardhi, humkunjulia riziki amtakaye, akamfanya huyo ana uwezo mkubwa katika uwezo wa kidunia kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala na uadilifu wake. Na mwingine akampimia na umpimia mtakaye, akawa riziki yake ni chache kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, binadamu hajui maslaha yake kikweli. Wakati mwingine katika kule Allah subhanahu wa ta'ala kukufanya wewe ukawa umedhikika kidogo katika riziki ni kheri kwako, ni kheri kwako. Ama ikawa ile riziki imekufungukia, pengine ndio ikawa sababu wewe kufanya nini? Kupotea na kuangamia. Na wangapi nyinyi mmewaona ilikuwa kutokuwa nacho kwa wao ni kheri kuliko kuwa nacho, sababu walitaka kwa lazima na nini, wakapewa mtihani. Kuna wengine wapigania, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani, mkaona nyinyi kudhulumu, akawa yeye ndio yuko mbele katika kudhulumu mwenzake, kila aina uchafu akaufanya yeye, yani yale yote ambayo alikuwa hawezi kuyafanya wakati alipokuwa hana uwezo, sasa amekuwa na uwezo ayafanya yote yale ambayo amekatazwa. Sasa ukaona jambo kama lile ukasema alhamdulillah, hii hali nilionayo ni khairi kubwa, Allah ana hikma subhanahu wa ta'ala, pengine ingekuwa kama mfano wa fulani. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala humkunjulia riziki anayemtaka na humpimia mtakaye, innahu bikulli shay'in alim, hakika ni mjuzi wa kila kitu. Sasa aliye na sifa hizi, huyu ndiye anayestahiki kuwa hakimu, anayetoa hukumu baina ya waja wake, wala sio watu wamekaa. Na ndio maana muona hizi dhulma zaenea kweli kweli. Watu wamekaa mahali hivi kisha watunga hukumu kwenye bunge ama nini, basi mtu akifanya hivi tumfanyeni hivi, mtu akifanya hivi tumfanyeni hivi, hebu weka kipengele hiki. Kisha hajadhulumiwa mtu na kipengele kile kile kilichoko pale, kikiangaliwa kumbe Kiingereza pengine kimeandikwa ama Kiswahili kile kipengele kimeandikwa, waambiwa katika Kiingereza kusema hivi maana yake ni hivi. Ah, sasa itakuwaje? Kwa sababu ulikuwa na mapungufu wewe binadamu, huwezi. Anayeweza kuwahukumu hawa ni yule aliyewaumba peke yake, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Yeye ndiye awajua hawa, amewaumba awajua. Kwa mfano, anayeua kwa kukusudia, hukumu yake ni kuwa na yeye pia alipizwe kisasi auawe.
Sababu amekusudia lile jambo. Sasa waweza kuona watu sema huyu afungwe miaka 18, sijui 10 na ngapi, afungwe. Kwa nini? Haki za binadamu. Taib, na yule aliyeuawa hana haki, si binadamu yule aliyeuawa. Sawa. Kisha kule bwana usiku usiku na mchana usiku. Haya, sishapungua, shakuwa miaka ngapi? 7 badala ya 15, si 18. Shafika miaka 7 labda ama. Kisha kuna msamaha. Akaa hivi miaka kadhaa hivi, sasa unkuja msamaha wa jumla jumla, na yeye pia anaingizwa ndani kwenye msamaha, antoka yuko barabarani sasa atembea. Wale waliouawa mtu wao wamuona yule pale atembea, hata habari ana, hajafanya chochote, hajafanya chochote, kawaida tu. Kesho aenda tena kufanya nini? Kuua mwingine. Sasa labda shughuli zake hizi, aenda kuua mwingine. Lakini ikitokea kwa mfano kule ulikwenda Saudia wewe, katika mji wote ukasikia leo kwalipizwa kisasi, kuna mtu aliua alipizwa kisasi, nenda kaangalie, kaangalie, kwa sababu atakana ushuhudie, Waislamu washuhudie ile hadi ikisimamishwa. Sasa uende pale ukaangalie, yule mtu ataletwa pale mbele, itasoma mashtaka yake, aliua, alifanya kadha wa kadha, kisha atainamishwa pale. Kisha msidanganywe ati yule mtu akimkata kichwa yobebwa, sio ashikwa na kisunzi. Kawaida tu, kama mbele enda ofisini, enda kutia saini arudi zake, habari ana wala ati sijui usiku yuaota, urongo mtupu. Yuko kati yafanywa interview kwenye itwa nini ile mwaita nini, yazungumza kwenye kama documentary iliyoulizwa na sura yake inaonekana, mtu ajulikana fulani. Mwanzo kuna familia ajulikana, familia kukata watu vichwa wale wajulikana, ndio kazi yao yani. Hata habari yana si yule wastahiki kufanywa hivyo. Kwa nini yani, kwa nini aone vibaya wakati huyu kisheria ya Allah ndio inamwamrisha afanye hivyo? Lau kama angelikuwa yomdhulumu mtu basi hapo itamtia dhiki, lakini huyu anaua dhalim, lazima asimamishwe hukumu ya Allah juu yake. Kwa hivyo yuwakata shop, wallahi lile bichwa kama watermelon inaitwa nini, kama jitango laanguka pap pap. Wewe angalie hivi, nakwambia hivi, utatoka pale umfunga mikono nyuma hivi, mimi nakwambia wallahi alazim, ama utatia mkono mfukoni. Waogopa hata ukipishana mtu sijui ukamgusa ukamua, waogopa. Nje nifanywe vile. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Sasa ule ndio uhai, kuwa yuenda yule mmoja, lakini hakuna mtu atathubutu baada ya hapo kufanya nini, kwenda kufanya kitendo kama kile. Basi Allah yuwajua nyinyi, hii ndiyo hukumu yenu. Ukishikwa wauza madawa ya kulevya kwa mfano kule, toka utokako, sijui inatoka nchi gani, sijui inatoka wapi, Peshawar, sijui huko kwenu, wewe ndio zungu, si hapa. Kishikwa madawa ya shaua watu wangapi, vijana wangapi wafa, na kama hakufa ile hali yao anaokuwa katika familia zao wangapi. Ukikamatwa ile basi, mkamatwa madawa kulevya kule, sawa sawa, kwa kando, wahakikisha ni kweli mfanye hivi na hivi, kweli huu mzigo wake wake. Fyap. Kesho mtu atafanya tena hivyo, na wale wanaofanya fanya ya kitu nadra. Lakini leo imekuwa ni jambo, sijui mtu akishikwa hivi afungwa miaka 2, sijui anaua wangapi huyo, anaua watu wangapi? Kwa hukumu ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo awajua hawa. Angalia haddul hiraba. Haddul hiraba, mtu wale highway robbers kama waitwa, waizi wa mabavu wanaotumia silaha kuwaibia watu na kuwadhulumu watu. Hawa wamo tu kila nchi, wako wengi tu. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa hawa wakikamatwa fanya nini? Washikwa, wahakikisha. By the way, kile kinachozungumzwa nazungumza yahakikishwa, si usifikirie mtu yabebwa tukawa kamatwa tu yasimamishwa. Hata kule pia naweza kuwa mtu anaua yeye kwa karibu mwaka, ile kesi yachunguzwa tu Mpaka kuwe hakuna doubt, hakuna shaka kuwa huyu amefanya kile kitendo. Sasa hapo hakuna shida. Baada ya hapo si ati ukikamatwa tu hapo hapo wahukumiwa watu wanavyofikiria, si hivyo. Makini kabisa mpaka tuhakikishe yeye wao kweli wamfanyie hivyo, yani wao. Sasa hao huchukuliwa, kisha akakatwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto, ama mkono wa kushoto na mguu wa kulia, min khilafin, huku hivi, kisha wasulubiwa, sulubiwe juu ya msalaba, kisha aachwa we mpaka afe kule juu, kama pale Baroda pale katikati, kila mkipita muona jamaa liko paka lafli ya mbali kule kule juu. Ashawaua wangapi huyo? Ashawapora wangapi huyo? Mwafikiria mtakuwa tena na wezi barabarani? Fanya adabu, tafanya adabu. Hajaribu mtu kufanya tena hivyo, sababu ona vile ndio fanya. Na wale wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ule uovu waliowafanyia, waliomfanyia ule mchungaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakachomwa na misumari ya macho, tobolewa na macho juu. Manake ndivyo walivyomfanya yule mchungaji, akachomwa na misumari ya macho kisha wakaanikwa juu. Na hili lilifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mamlaka, nakumbuka mwaka mmoja tulikuwa haji, vijana kama 6-7 walichukua mtoto wa kike wakamteka nyara, kisha wakamnajisi, wakaenda sijui wapi huko wakamuua, sijui kama walimtupa wapi, kuna mahali hivi walifanya vituko hivi. Haikupita masaa 24 zile doria zile tafutwa, wakakamatwa, wakahakikishwa ni wao wamefanya kile kitendo. Hebu mkuulize, lau kama ni mtoto wako wewe wa kike amfanywe hivyo, ama mamako mzazi wewe, utakuwaje wewe? Kitu kiovu sana kufanya. Wale jamaa wakakamatwa, wakakatwa vichwa wote. Sisi tulikuwa kule, nakumbuka wakati huo, walikatwa vichwa wote, kisha vikaangikwa ubavuni kwenye msalaba hivi, kasulubiwa. Kesho wafikiria kuna mtu atamchukua mtoto wake wa kike aende akamteke nyara akamfanya nini? Kisha mwasema si nchi gani na amani? Hakuna kwenye amani kama Saudia, nakwambia hivyo. Hakuna kwenye amani kama, muulize mtu yote hapa jua. Amani kabisa. Amani. Nenda wewe kuone maduka ya dhahabu yale, waingie ukitoka, nenda hapa kwetu. Kap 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 kap. Ukiingia ufungiwa, kiiba utoki tena. Kap nini na vioo na nini, bullet proof. Ukiingia basi uko ndani Kakamega hamna chochote. Ni hivyo hivyo, tukijipata kidogo. Lakini nenda kaangalia, nenda kaangalia, wallahi alazim, nenda kaangalia. Uone mijikufu imewekwa kuanzia mpaka waweza kushindwa binadamu yavao mkufu juu mpaka chini umejaa dhahabu kwa ng'ara sio hivi dhahabu. Subutu. Hebu wewe jidai uenda kutia mkono wako pale, utajua kama huo wakati. Adabu. Ndio haya tunazungumza hapa. Hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwezekani binadamu nyinyi mkatu, yani tofauti ya hukumu ya Allah na hukumu ya binadamu kama tofauti baina ya Allah na viumbe wake, muumba na walioumbwa, haiwezi kuwa sawa kabisa. Na hili watu walishuhudia. Hakuna mtu ashapatwa na kesi kisha akaona kuna uadilifu ndani yake. Yani yule dhalim yule aweza kuchukua haki yako kwa hiyo hiyo sheria iliyotungwa na watu, na ikawa yake ni yake haswa. Ushaona hayo? Ni mengi mifano nyinyi mwaijua, mfano mkitaja mingi sana ya ajabu ajabu. وجعل ذلك لغير قال أي أن الذي له هذه الصفات هو الذي يستحق أن يشرع ويحلل ويحرم. Aliye na sifa hizi zilizotajwa katika sura Ash-Shura, huyo ndiye anayestahiki kuweka sheria, ahalalishe aharamishe, yeye peke yake, sababu ajua kinachowafaa na kile kisichowafaa. Waja'alu dhalika lighairi adhlamu adh-dhulmi wa a'zamu al-jawr. Na jambo hili kumpelekea asiyekuwa Allah ni dhulma kubwa, ajidhulumu mwanadamu nafsi yake. Na tukizungumza dhulma hapa Haina maana hata siku moja, ilikosa pia baadhi ya watu walifanya. So mwanadamu mdhulumu Mola wako, mdhulumu wapi? Uweza kumdhulumu Mola wako? Huwezi. Innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni wama dhalamuna walakin anfusahum yadhlimun. Tukizungumzia dhulma hapa, wajidhulumu wewe. Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kumfikishia chochote katika madhara hata ukafanya nini. Kuna baadhi ya watu kwambia shirki mja akifanya amemdhulumu Mola wake. Unjidhulumu wewe, Allah hana haja na wewe hata siku moja. Na hili neno kosa kubwa sana kutamka maneno kama haya, kosa kubwa sana. Baadhi ya watu waona ni kitu cha kawaida tu kutamka hivyo. La, unaijidhulumu nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa tukisema ni dhulma kubwa, unaojidhulumu nafsi yako. Afa hukma aljahiliyati yabghun, hukmu ya kijahilia ndio wanaoitaka wao. Waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, hakuna mbora kuliko Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhukumu, lakini kwa wale wenye yaqini na imani ndio wanaofahamu hilo. كما أن في ذلك دلالة على أن من هذا شأنه هو المستحق وحده أن يفرد بالذل والخضوع. Kama vile katika hili kuna dalili ya kuwa yule ambaye hili ndilo jambo lake, hizi ndizo sifa zake, basi astahiki kupokeshwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika kujidhalilisha na kunyenyekea kwake yeye tu. Qala ta'ala inil hukmu illa lillah amara an la ta'budu illa iyyah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Haikuwa hukumu isipokuwa ni yake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ameamrisha asiabudiwe isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hiyo ndiyo dini iliyo sawa, iliyonyooka, iliyo bora, lakini wengi katika watu hawajui. Waqala ta'ala wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, usiombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine. La ilaha illa hu, hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lahu alhukmu wa ilayhi turja'un, hukmu ni yake yeye na kwake yeye mtarejea. Wa min asma'illahi alhakam, katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni alhakam. ففي الحديث عن هاني بن يزيد الحارثي أنه لما وفد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم مع قومه سمعهم يكنونه بأبي الحكم. هو صحابة هاني ابن يزيد walivyokuja pamoja na kabila lake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasikia wenzake wamuita ya Abul Hakam, ya Abul Hakam, wamuita hivyo. Fada'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, faqala, akamwambia inna Allah ta'ala huwa al-hakam wa ilayhi al-hukm. Allah ndiye al-hakam, hukumu yote ni yake yeye. Falima tukna Abul Hakam, wewe kwa nini watu wakupa kunia wakuita Abul Hakam? Faqala lilsahaba, akasema inna qaumi idha ikhtalafu fi shay'in atawni fahakamtu bainahum faradhiya kila alfariqain, watu wangu wakikosana wakizozana huja kwangu mimi nikahukumu baina yao, na nikihukumu mara nyingi hukumu yangu wote wawili waridhika. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ahsana hadha, ni jambo zuri lilioje ili walifanya. Fama laka min alwalad, yani watoto, una watoto wangapi ama watoto gani watoto wako? Amtajie watoto wake. Faqala li Shuraih wa Muslim wa Abdullah, au watoto wangu. Qala faman akbaruhum, mkubwa wao nani? Qultu Shuraih. Qala fa anta Abu Shuraih, kama mtoto wangu mkubwa ni Shuraih, basi wewe ni Abu Shuraih. Akampa ile kunia kulingana na mtoto wake mkubwa. Rawahu Daud an-Nasa'i wal-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Na hii ni katika kuwa na adabu na majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kamalul hikmati, ama tukizungumzia ukamilifu wa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, Ukamilifu wa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال أما كمال الحكمة فبثبوت الحكمة له سبحانه في خلقه وفي أمره وشرعه. Imethubutu hikma ya Allah katika kuumba kwake na katika amri anazozitoa na katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. حيث يضع الأشياء مواضعها وينزلها منازلها. Allah subhanahu wa ta'ala akiweka kila kitu pahala pake na kukishusha katika sehemu yake inayostahiki. Wala yatawajjahu ilayhi su'alun wala yaqdahu fi hikmatihi maqalun, wala haelekezewi Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo analolifanya suali, kwa nini, ilikuwaje, hakuna swali laelekea, wala hakuna anayeweza kuitia dosari hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuma maneno. أما الحكمة في الخلق فإنه سبحانه خلق الخلق بالحق. Ama hikma yake katika kuumba, Allah ameumba viumbe vyake kwa haki, si kwa upuuzi. Wa mushtamilan ala alhaqi, na ndani yake katika kuumba kwake kumekusanya haki. Wa kana nihayatuhu wa ghayatuhu alhaq, na mwisho wake na malengo yake kuumba ni haki. Aujadahu bi ahsani nidhamin warattabahu biakmali itqanin. Allah hivi viumbe vyake amevifanya viwepo kwa nidhamu iliyo bora kabisa, na akavipangia mipango ya ukamilifu ambayo hayana upungufu wote. Wa a'ta kulla makhluqin khalqahu al-la'iqa bihi, na kila kiumbe akakipa umbile ambalo lalingana na kile kiumbe. Kila kiumbe amekipa maumbile yanayolingana kile kiumbe. Subhanallah, ukiangalia wanyama tu hivi Allah subhanahu wa ta'ala anavyoumba ajabu sana, ajabu subhanallah. Hebu niwapeni mfano. Nyinyi mwamjua yule kidungu Maria yule. Kidungu Maria mwamjua yule, ana miba hivi. Ushamwona akizaliwa? Huwa akizaliwa hana ile miba. Kwa sababu gani? Sababu lau kama akizaliwa na miba si angeraruka raruka yule mamake akimzaa. Ama alifikiria yeye kujifanyia hivyo, kwa mtoto wangu akitoka siwe hivyo. Ama farasi akizaliwa kwato zake hazina, si ngumu kama vile farasi ukimbia na kwato za umiza, lakini akizaliwa walaini kisha kitoka ndo zaanza kuwa ngumu. Subhana rabbikal khallaq alalim. Kwa sababu lau kama angelikuwa vile ndani ya tumbo la mamake ingekuwa sababu ya kumuumiza yule mama. Na mfano kama huu utaupata katika wanyama wengi sana, wengi tu, si wanyama wa baharini, si wanyama wa nchi kavu. Na kila mnyama akamuumba kwa mfano kulingana na vile alivyo yeye. Wewe chukulia kwa mfano yule simba yule akiwa kibogoyo yule atakuwaje? Simba kwa mfano hana meno, wallahi atakufa. Hawezi, sababu yule anaumbwa chakula chake anachokula iwe yale meno, na siku ya kingoka yale meno, kwa mfano ya ngoka yale meno, basi hiyo maasalama, atakonda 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 mpaka atakufa. So hawezi kuinda katika hali kama ile, hawezi. Kwa hiyo ukiangalia kila kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala amekiumba kile kiumbe akakipa maumbile yanayostahiki na yule kiumbe. Kila hata mimi na wewe tumezaliwa macho yetu yako wapi mbele? Waonaje macho yako ungelikuwa kwenye magoti? Ungelikuwa jigota mara ngapi kwenye bichwa lako hilo? Go go go. Ai! Utembe. Ai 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 ai. Hii sasa itabidi vipi? Itabidi utembee goti juu hivi. Utapata tabu wewe. Alhamdulillah, Allah akakuumba, angalia kila kiungo chako amekiweka mahala pake. Kila kiungo chako fi ahsani taqwim. Je, basi hii pia haikufanyi wewe ukakumbuka wa fi anfusikum afala tubsirun? Nyi muona wao inkuja tu sudfa hivi tu, yani mishipa ulionao katika mwili wako wewe ikipindana tu kidogo hivi ushafanyika nini? Balaa, kwenda kutafuta madaktari, kwenda kutafuta kidogo tu, miaka waishi na miaka mingi waishi, Mishipa ulionayo iko sawa sawa, haipindani, kila kitu cha tembea vile, na wewe huna nguvu zozote juu yake. Nasema binadamu hana nguvu zozote juu ya kiwiliwili chake mwenyewe kile ambacho Allah amempa. Na maanisha kwa mfano ushikwe na tumbo la kuendesha sasa hivi, wewe mwenyewe huwezi kuliambia tumbo lako basi simama wewe waniaibisha, utakwenda wapi hapa? Waweza kuliambia? Huwezi, haliko katika mikono yako. Si mnifahamu ninachokisema? Figo zako haziko katika mikono yako, maini na kila kitu ambacho tena kiko ndani ya mwili wako, anayekipeleka ni yule aliyeumba, Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Na pamoja na hayo kuna watu waishi na afya na hawana shukrani hata kidogo kwa yule aliyeumba kabisa. Khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Amuumba huyu mwanadamu kutokana na tone la manii, ghafla amegeuka khasimu mkubwa wa Mola wake yeye. Basi nkijidude wewe ukijiangalia katika ulimwengu, wewe ni kitu gani wewe katika ulimwengu? Sasa hivi kutoka hapa mtu akipanda gorofa, akifika gorofa 10 hakuoni, akichungulia hivi hakuoni, hata ukajipiga kifua mimi na kibri hakuoni, ni kidude kidogo tu hapa. Lakini la, na hii aweza kuzungumza maneno machafu dhidi ya Mola wake na asili yake asahau. Wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, kama mfano yule bwana qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani aweza kuhuisha hii mifupa ishakuwa chenga chenga, nani aweza kuhuisha hii? Allah amjibu mwambia wadharaba lana mathalan, huyo atupigia mfano kwa kama hivi, nani aweza kuhuisha? Wanasiya khalqa, ansahau alikotoka yeye, ansahau yeye anaumbwa kutoka maana nini huyo, hata hakuwa mfupa haswa, ansahau asili yake. Alhasil, kila kiumbe Allah amekiumba akakipa maumbile yake na kulingana. Bal a'ta kulla juz'in min ajza'i al-makhluqat wa kulla 'udhwin min a'dha'i al-hayawanat khilqatahu wa hay'atahu al-la'iqata bi, bali kila kiungo katika viungo vya hivi viumbe amekipa ile sifa yake ambayo yalingana nayo, yatakana iwe hivyo. Mwanadamu akampa mkono, akampa na vidole, aweza kushika, aweza kufanya hivyo, kufanya hivyo. Sisi tuwadanganywa bwana, tuambiwa bwana, wajua alikuwa mtumbiri, kisha akaona yeye afaa kutunda tunda miti sijui vituko gani, akaanza kusimama hivi, kisha akawa yasimama, kisha akatembea. Mbona hawa matumbiri wako hawatembei? Wakasimama wakawa watembea hivi kama wewe, kwani hawataki wa kusimama? Na watu wengine wakachukulia maziwa mazima wakaamini. Yote haya iwapelekee katika kusema kuwa hakuna muumba, lakini moja kwa moja watarudi watambua tumbiri wa kwanza nitoka wapi? Yule tumbiri wa kwanza nitoka wapi? Enyi ambao babu zenu matumbiri, sisi baba yetu Adam alayhi salatu wassalam na mama yetu ni Hawa, tunridhika. Nyinyi mnaowaita babu zenu mmanyani nyinyi, nani aliyemuumba babu yenu wa kwanza? Mbona akili ndogo? Alafu hujiona wanaendelea wale wanaoamini kuwa kuna muumba waonekana wako nyuma, lakini ukweli wa mambo ni ujinga mtupu, mwanzo mpaka mwisho ujinga. Eti siku moja nazungumza kuhusu ile Big Bang Theory na upuzi ulioko ndani yake, yuko kijana wa Kiislamu mmoja atetea hawa hawajasoma. Nani anakuambia tukusoma? Yaani tutazungumza kitu hatujui tutazungumzia nini? Ama wanatuzungumza Kiarabu na Kiswahili wafikiria tukusoma. Kuna wengine wafikiria hivyo. Mambo ya kipuzi kabisa. Mlipuko, sijui nitoke mlipuko wa nini? Tokea unaumbwa, baba yako Adam ameumbwa, mama yako Hawa akaumbwa, kisha kutokamana na wao ndiyo mkaja nyinyi. Sasa wewe kama hilo bado halijakuridhisha, kamtafute babu yako, tumbiri gani alikuwa babu yako, mtafute wewe. Sisi tunridhika naye. Dur ala algird. Wewe nenda kamtafute ile awal gird, useme babu yangu mimi alikuwa mahali fulani, alikuwa mwitu fulani akaliwa na simba. Wallahu almusta'an. Lakini hivi ndivyo walivyo. Wako baadhi ya Waislamu pia mambo kama haya ambao ni kufur mahdh.
Pia eti waghurika nayo. Wako msione wako. Na hawa kusema ukiamini kuwa wewe baba yako si Adam alayhi salatu wassalam utakufuru wal iyad billah, kwa sababu yako wewe mwanzo ni tumbiri. Kuwa mwanzo nyinyi mlikuwa matumbiri na manyani. La, Allah akakuumba wewe na yule tumbiri akamuumba na umbile lake, na wewe akakuumba na umbile lako. Allahu musta'an. Almuhim, hata katika vile viungo ambavyo Allah amemuumba mnyama au binadamu, kila kiungo kimeumbwa na kila kitu chake sawa sawa. Ndio kukupa mfano, wewe angalia sikio lilivyoumbwa kwa kazi yake liko sawa sawa. Ukiangalia jito lilivyoumbwa kwa kazi yake, subhanallah. Ukiangalia ulimi tu ulivyoumbwa kwa kazi yake, angalia meno yalivyoumbwa. Utazungumza nini bwana? Kweli sisi tuweza kumshukuru Allah haki ya kumshukuru subhanahu wa ta'ala? Basi kusema alhamdulillah pia ukamshukuru Allah kwa haya yote aliyokupa,